Kitambulisho cha taifa ni nyaraka muhimu sana, ni nyaraka muhimu sana ya nchi. Kwanza inakutambulisha wewe nani. Ile kitambulisho cha taifa ukiingiza namba ile kwenye mashine, kwenye kompyuta, picha inakuja, fulani bin fulani, mzaliwa wa Bomba Mbili, manispaa ya Songea, baba yake ni fulani, mama yake ni fulani, alama yake ya kidole ni hii. Unaenda unafahamika kwenye makompyuta yote kwamba wewe ni nani, ni wa wapi na ni raia wa nchi gani. Kwa hiyo jambo la kwanza, tunashukuru sana serikali ya awamu ya sita ambayo imesimamia kwa dhati wananchi kuweza kupata vitambulisho vyao. Ni muhimu sana jambo hili kwa sababu tunapokwenda huwezi kuhudumiwa kwa namna yoyote ile kama huna kitambulisho kile. Huwezi kufungua akaunti benki, huwezi kupata malipo yoyote, huwezi kupiga kura, huwezi kufanya jambo lolote nje ambalo ni la kiserikali kama huna kitambulisho cha taifa. Nawaombeni sana, na hasa sisi tulioko mipakani, tuhakikishe kwamba tunapowapeleka ama kuwadhamini ndugu zetu, rafiki zetu, majirani zetu kwenda kuandikisha kupata kitambulisho cha NIDA, tutoe taarifa za kweli zilizo sahihi. Yapo maeneo mengine watu si wa Tanzania wamepata vitambulisho vya NIDA. Ni kosa la jinai, unaweza ukafungwa. Mnaobahatika kupata vitambulisho vya leo, muvitunze na muhakikishe mnatembea navyo popote unapokuwa safarini. Kama uko manispaa ya Songea, hiyo sio shida. Lakini kwa mfano unatoka leo unaenda Tunduru, litatokea la kutokea, unaweza ukapata ajali, hatuombei. Kutokutembea bila nyaraka ni mambo ya kizamani sana. Kutokutembea bila kitambulisho. Wazee wetu zamani walikuwa wanatembea na kadi ya TANU. Ni lazima uwe nacho. Kama unataka upate heshima unayostahili kama raia wa Tanzania, lazima uwe na kitambulisho cha taifa au kitambulisho cha NIDA. Tumezoea kuweka takwimu sahihi unapofanya mchakato wa kupata kitambulisho chako. Usidanganye chochote. Ukidanganya, ipo siku itakuja kukurudi, utaadhibiwa kwa mujibu wa sheria za nchi. Tunza sana kitambulisho hiki, ni mali ya taifa, lakini ni chako, lakini kwa kweli ni mali ya taifa. Kitunze kwa umakini. Na of course imetengenezwa vizuri kwa ufundi, hata mvua ikinyeshewa haviharibiki. Lakini ni vizuri sana, unashauriwa ukifanyia lamination yako kwa udogo wake ule ule, wakikate kwa size ile ile, uwe unakuwa na photocopy, unatembea na photocopy, kwa sababu si kosa kuwa na kitambulisho original umekitunza nyumbani, lakini photocopy unatembea nayo kwenye pochi yako au mfukoni mwako. Maana zile takwimu zilizopo zikiingizwa, hata kama ni za photocopy, zitakuambia ukweli wewe ni nani. Nimesisitiza, wakati wa kufanya mchakato wa kupata kitambulisho, usisubiri kuwe na jambo lolote la haraka haraka ndio mnakimbia wote mnaenda kujazana ofisini zaidi ya watu 300 mnataka kitambulisho siku hiyo hiyo. Kompyuta inazidiwa, inashindwa kabisa kuchakata taarifa zenu, kwa sababu huwezi kupata kitambulisho kwa wakati. Kumbe muda wa kupata kitambulisho cha taifa kuandikisha ni sasa hivi.